ZumaridiNews TV.
Ninapoenda kumkaribisha Mungu wetu, naomba tumpokee kwa vigelegele na nderemo na makofi. Achilia makofi. Baba yetu karibu. Karibu baba yetu.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi watumishi wa Mungu. Ainuliwe Mungu wetu chini ya jua. Apewe sifa mtawala wa dunia nzima. Ainuliwe Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Ainuliwe mtetezi wa wanyonge. Ainuliwe mtetezi wa wanyonge. Ainuliwe mfalme wa wafalme. Ainuliwe Mungu wa miungu. Mpe makofi Mungu wa miungu. Mungu atubariki sana. Naomba tukae na jina la Mungu libarikiwe. Mpe makofi Pastor Kefa kwa yale ambayo amesema mbele. Say amen, haleluya. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyekaa ndani ya kifua changu, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, kunipa neema ya upendeleo kwa siku njema takatifu ya leo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amenipeleka Dar es Salaam salama salimini, iliwaaga hapa Jumapili, na akanirudisha tena Mwanza salama salimini. Nikapanda usafiri wa angani nikafika salama salimini bila shida yoyote ile wala mtikisiko juu ya anga. Lakini nikarudi salama salimini bila tatizo lolote juu ya anga, na nikatua nikapokelewa kifalme na watumishi wa Mungu waliokuwa wamejiandaa kunipokea pale airport ya Mwanza. Niwapongeze sana wale ambao mnajitoa kumpokea Mfalme Zumaridi. Mnazidi kumpa Mungu uzito, sio wepesi, uzito. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Basi nimefika salama siku ya Alhamisi mahali hapa kwa utukufu wa Mungu, na siku ya Ijumaa Mungu akatenda muujiza. Tunamshukuru sana Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Nami nimesimama hapa mbele ya madhabahu kumshukuru Mungu kwa neema ya upendeleo na utukufu wake aliyonikirimia mwanaye kipenzi, hata kwa kiwango ambacho amenifikisha. Amekuwa akisema kila leo, mtumishi wangu ana kiwango kingine. Tulikuwa tukisikia kama ni maneno tu anasema. Aliwe mfalme. Sasa ameamua adhihirishe kwa macho ya damu na nyama kiwango alichonacho mtumishi wake katika ulimwengu. Sema amina watumishi wa Mungu. Sema amina wana wa mfalme. Hivyo sina budi kusema Mungu asante kwa hatua ambayo umemfikisha kiongozi wako, mtumishi wako uliyemkirimia neema na rehema, kumpa kibali cha kusimama mbele za wanadamu na mbele ya dunia kusema habari njema ya ufalme wa Mungu. Sema amina mwana ufalme. Kweli lazima ihubiriwe. Haijalishi tupo katika mazingira gani, haijalishi tupo katika wakati gani, haijalishi.
Magumu gani, haijalishi tupo katika mapito gani, haijalishi tupo katika misukosuko gani, kweli lazima ihubiriwe na watu lazima wafunguliwe wamuone Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mungu. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Haijalishi tunapitia mapito gani, haijalishi tunapita katika milima na mabonde, haijalishi tunatukanwa na kuziakiwa na kutengwa na ndugu kwa habari ya imani ya Mfalme Zumaridi, haijalishi tunaonekana kama sisi machokola mtaani, haijalishi tunaonekana kama sisi hatuna akili kumwabudu Mungu aliyekaa ndani. Haijalishi, lakini lazima kweli ihubiriwe duniani kote. Sema haleluya. Dunia yote imtambue Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mwanadamu. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kila mmoja asimame imara. Haijalishi unapitia, ni kwa sababu umebeba Mungu wa kweli. Haijalishi nakwambia umetengwa na ndugu hata na mme, kwa sababu umebeba nguvu ya Mungu ndani yako. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana Mfalme. Napenda kukwambia Mwana Mfalme Zumaridi, tetea ulichopewa na Mungu, tena ukishike ulichopewa na Mungu ndicho kinachosababisha adui akusonge. Ulichokabidhiwa na Mungu ili kitoke. Sema amina watumishi wa Mungu. Sema amina watumishi wa Mungu. Tetea ulichopewa na Mungu wako. Haijalishi unapitia majaribu gani. Nimekwambia umebeba Mungu wa kweli. Tunamwona kwa matendo. Umebeba imani ya Mungu wa kweli. Umebeba moto ulao. Umebeba mwamba. Umebeba uweza na mamlaka na nguvu. Sema amina Bwana Mfalme. Haijalishi unapitia wapi. Nikutie moyo wewe. Haijalishi. Sema amina Bwana Mfalme. Haijalishi, majaribu ni mtaji. Mimi nisingejaribiwa leo, nisingekuwa nainua wagonjwa. Asante mama mkwe wangu. Sema amina watumishi wa Mungu. Haijalishi unapita wapi. Msikize kwa makini. Ishike imani uliyobeba. Shika. Shikilia ulichopewa. Umepewa lulu. Umepewa kitu cha thamani mwanadamu. Mtu anapokuambia nimetembea makanisa mengi, tafakari. Kwa nini aje aponee hapa kwa sekunde? Tafakari. Apewe sifa Mfalme. Nimetembea makanisa mengi, mengi, siwezi kuyasema, mengi, na waganga wakiwemo. Mungu anakuonyesha kwamba kwa mtumishi wangu kuna nini. Kwa hiyo nakwambia hivi, haijalishi unapitia wakati gani, haijalishi shetani anakuyumbisha ndani ya familia yako. Umenielewa mwanadamu? Hapo hapo tu ni ushindi. Mama, umeshinda vita. Umezaa mkombozi. Umezaa mkombozi, umeshinda vita vya dunia. Sasa hivi acha mama yangu ule matunda.
Matunda ya mtoto wa mwishoni. Mwisho mwisho huko. Kula mwana mama yangu matunda na Mungu akufanye kuwa binti. Uko na mwanao wa kwanza. Sema amina Bwana mfalme Israeli. Naomba unisikilize kwa makini. Kaa chini mtafakari Mungu uliyembeba. Sema amina Bwana mfalme Israeli. Haijalishi unapitia magumu gani. Nisikilize. Haijalishi ndani ya ndoa, haijalishi ndani ya familia watoto uliowazaa, haijalishi ya biashara yako, kazi yako, haijalishi. Haijalishi. Shika imani uliyoibeba. Shika, shikilia mtoto, mume, mke, majirani au ndugu wasikutenge na Mungu uliyempokea. Simama imara kwa miguu yako. Neema uliyoibeba mwanadamu si ya kawaida. Apewe sifa mfalme. Haijalishi unainukiwa, iwe ni kazini, iwe ni kwenye vibarua vyako unapopatia kipato, shetani ameinuka hapo, iwe kwa kiumbe ulichokizaa, kwamba shetani akakaa ndani ya kiumbe ambacho umekizaa wewe. Usitoke ndani ya laini ya Mungu uliyempokea. Sema amina wana mfalme. Huyo ni adui anayekutafuta. Asante mama mkwe wangu. Songa mbele. Songa, songa mbele. Kila mmoja na aitii mamlaka iliyoko mbele yake. Apewe sifa Mungu wetu chini ya juu. Ahimidiwe mfalme wa wafalme. Tuna vita wanadamu. Songa mbele mwanadamu. Mungu aliyekuijilia si Mungu aliyemama. Ni Mungu aliyeumba mbingu nazo nchi, na Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Simama imara, tetea roho yako. Tetea roho yako. Shetani anataka kwa mtoto kuyumbishe wewe. Shetani anataka kwa mke au mume akutoe katika laini ya Mungu. Shetani anaweza kukaa kwenye kazi yako unapojipatia kipato ili akuyumbishe imani yako, ili umtukane Mungu. Kama ni Mungu mbona hivi? Usiseme kama ni Mungu, usimkufuru Mungu, mshukuru Mungu kwa kila kitu, atakutetea na atakuvusha. Mtetezi wako yu hai, hajafa. Yesu leo hatumuoni, kaondoka na mamlaka yake iliyokuwa ndani yake. Aliwatetea wale waliokuwa chini yake, waliokubali na kumpokea, aliwapa msaada. Aliwafungua wale waliokuwa wamempokea Yesu kipindi yuko duniani. Kila aliyoliamini jina la Yesu Kristo alipata nuru ya Mungu, na si kwamba alipata nuru kwa yeye mama, alipitia magumu na kutengwa na wazazi kwa sababu ya imani ya Mungu wa kweli ndani ya Kristo. Aliinukiwa hata yeye, hata yeye alidhihakiwa na Tukana na ndugu kwa sababu ya kumpokea Kristo. Jina linapokuja ulimwenguni linakuja na nguvu na mamlaka na utiisho. Ukienda kinyume kalemalema unamezwa. Ndio maana nimekuambia kwamba haijalishi kwamba adui shetani ibilisi amekaa hata kwenye mifugo yako ili akuyumbishe wewe. Anakaa kwenye mali zako ili akutoe katika laini ya Mungu. Nakwambia weka msuli wa imani, weka mizizi ili umwaibishe mchana peupe kwamba siangalii hicho kishika mimi, nachopigania ni roho yangu, na Mungu atanivusha katika hili eneo. Atanivusha, maana ni Mungu wa kweli ya kuabudu. Utaachilia tu kwenye hilo eneo, haijalishi umeshika wapi, utaachia. Siumbi, sitetereki wala siumbi. Mungu aliyeniita ni Mungu wa kweli, atanivusha katikati ya eneo hilo. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Ahimidiwe mtawala wa dunia nzima. Ahimidiwe Mungu wa maagano makuu. Ahimidiwe Mungu aliyeweka makao ndani ya mwanadamu, mfalme Zumaridi. Sema amina kanisa Bwana. Songa mbele mwanadamu. Tunashuhudia mambo mengi, tunayaona mazito mbele ya macho yetu. Wanakuja vichaa mbele yetu, wanapona mbele yetu. Tunawaona zinakuja kansa zilizooza zinapona mbele yetu. Tunaona wanakuja HIV wanapona mbele yetu, kutoa ushuhuda hapa. Tunaona kwa macho ya damu na nyama. Ni jambo gani ambalo utakufanya uzoofike katika imani ya Mungu wa kweli uliyopokea? Ndipo songa mbele, simama kiume. Mungu anapobisha hodi akute mlango umeufungua, aingie aishi ndani yako. Haleluya. Sema amina Bwana mfalme. Kama ni kutikiswa, mimi ndio nilitikiswa, lakini sikuanguka. Nilitikiswa kona zote, nilitikiswa, niliwinda kufa, lakini nilikufa kwa sababu nilikuwa namtetea Mungu aliye hai. Sikufa, sikufa kuanzia kiroho mpaka kimwili, sikufa. Nipo hapa nazidi kupeta na Mungu wa kweli. Sema amina Bwana mfalme. Ahimidiwe Mungu wa majeshi. Songa mbele, tetea imani yako ufike salama katika kusudi la Mungu. Tetea imani yako. Leo unaona haya, ulizoea mtu anakaa mpaka wiki mbili anapona. Leo unaona siku, sina sio siku, sekunde. Yule kijana wa wapi yule? Yule aliyekuwa na magongo yule ni wa wapi yule? Wangala. Yeye alipona ndani ya siku 4 akatupa magongo. Siku 4. Sasa huyu dakika 5, yule alipona siku 4. Siku ya 4 akapona, magongo akatupa. Atukuze mfalme. Akakimbia mbele yetu siku 4. Atukuze mfalme. Apewe sifa mtawala. Sasa Mungu ameanza dakika 5. Dakika 5. Ndio maana nakwambia simama. Simama, itetee imani. Tetea, usiyumbishwe hata na familia yako. Usiyumbishwe hata na mke na mume. Usiyumbishwe na ndugu yako, dada yako, mjomba wako. Usiyumbishwe na ndoa. Usiyumbishwe. Uliyemshika atatetea eneo ambalo shetani amelishika, ataliachia. Wewe una uwezo. Mdogo wangu hapo alihangaika, alikuwa anaabudu kabisa.
Tena miaka 12 akiwa ndani ya imani, tena mkongwe. Na kuandaliwa kituo akawe mchungaji. Lakini unaona sasa, na Mungu hakutaka atumikie kule. Mungu alitaka atumikie kwenye madhabahu hii. Alitaka atumikie kwenye madhabahu inayonena, madhabahu takatifu, madhabahu isiyokuwa na uchafu, madhabahu yenye hofu ya Mungu, madhabahu ambayo Mungu amekaa. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Mungu aliamua atumikie kwenye madhabahu hii. Kumbe ni roho imeingia ndani. Si unaona? Binti mzuri hivi kweli eti aache kutembea. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Yote uyaonayo wewe, ukileta mazoea unaungua. Yote uyaonayo ukileta kawaida kwa yale uyaonayo kwa macho ya damu yanakuunguza. Sema amina Bwana Mfalme. Naomba ukae. Kila linakuwa ni pigo kwako. Apewe sifa mtawala. Haya yote tuyaonayo, tunayoyashuhudia kwa macho hivi, mtu amekuja kabebwa, halali halali, hatembei. Na tumeshuhudia wengi, na mtandao tumeshuhudia hapo, tunasinza tachi. Tumeshaona clip kule ambao tumeona live. Lakini kuna wale ambao tuliona live, anaingizwa, anabebwa, analetwa huko na akatoka anatembea mpaka saa hizi. Alikuwa hakai, sasa hizi anakaa. Dakika 5 ndivyo Mungu anaonyesha. Siku na saa msioizani mtawakuta hao.
Amina.
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Siku usiotarajia, niliwaambia hapa. Siku usiozani ambaye hakuna aijuae, utashangaa. Utashangaa kama ulivyoshangaa leo. Kama ulivyoshangaa leo ambao hujahudhuria ibada, unashangaa mtandaoni unaona muujiza. Kama ambavyo umeshangaa ndivyo hivyo. Hakuna ajuaye siku ya Mungu. Ni fumbo la Mungu na siri yake.
Amina.
Hivyo wewe nakwambia hivi, haijalishi unapitia katika mapito gani, huo ni moto. Dhahabu lazima ichomwe. Dhahabu haijachomwa haijawa dhahabu. Haijawa dhahabu. Hata ukipeleka sokoni utaiuza bei ndogo, kwa sababu bado hujaichoma au ikaonekana uzito. Kwa hiyo wewe lazima uchomwe ili uonekane wa thamani.
Amen.
Sema vile Bwana mfano. Lazima uchomeke. Kwenye kuchomwa ndiko Mungu unamtukana wakati unaandaliwa. Kwenye kuchomwa ndio kwamba haijalishi unachomewa wapi. Usichague jaribu. Usichague pito. Pito lolote likija, pokea, mwambie Mungu utanivusha. Uliyekaa ndani ya mwanadamu utanivusha. Unatakiwa kuelewa kwamba ninaandaliwa, nipo katika kuandaliwa. Kuna wangapi sasa na matatizo kama mtumishi wa Mungu? Mtumishi wa Mungu alikuwa amefungiwa hakuja hapa. Alikuwa amefungiwa na kuambiwa Zumaridi shetani, Zumaridi nani, lakini angalia. Kuna wangapi wanafungiwa jina la Zumaridi wasijiti? Si ni wengi?
Wengi mno.
Wewe na mimi tuweke msimamo. Hata shetani Nakwambia hawezi akakuzuru kama una msimamo wako. Sema bila mwana mfano. Hawezi akakuzuru, nakwambia. Kama una msimamo wako hawezi kuzuru shetani. Atapapasa ataondoka. Atapapasa ataondoka. Atapapasa ataondoka. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Usiumishe karama yako. Karama yako ndiyo maisha yako. Karama yako ndiyo maisha yako, ndiyo nguzo yako, ndiyo baraka yako, ndiyo neema yako, ndiyo mafanikio yako. Karama yako. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapa pengine tutachoka tu. Tumekabidhiwa neema na Mungu. Hii neema ni dhahabu ya ajabu. Dhahabu. Kujifunza sio tu kuangalia, na kujifunza unachukua na hatua. Sema bila mwana mfano. Tumepewa neema. Hii ni neema. Unaweza kesho unaongea peke yako kama mwewe. Kwa Mungu huyo Zumaridi. Simama kiume. Songa mbele. Hata kama ibilisi aingie kwenye unayo wako, nakwambia atatoka. Atatoka, ataukuta moto tu. Utamchoma na atatoka. Huyo anakuja, huwa anatisha. Anakuja kwa vitisho, vitisho. Hata akiingia kwenye biashara yako anakutisha. Hiyo utetemeka kufunge. Hata ingia kwenye eneo la kazi yako akaingia kwa mtu, unatishwa wewe. Songa mbele, weka msingi. Sema bila Bwana Mfalme Zumaridi. Weka msimamo. Roho yako ijenge msingi imara. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Mungu aibu watu kumpigania. Mungu huyu wa Zumaridi anayetenda live. Mimi natetemeka. Wewe unapaswa uwe mwanajeshi hodari. Mwanajeshi hodari wa kumpigania Mungu, na hiyo nguvu ikae ndani yako. Kaokoe kizazi cha Dodoma. Sema bila Bwana Mfalme Zumaridi. Mwanajeshi hodari. Tena uwe mwanajeshi wa msimamo. Sisi leo tuna Mungu na tunaona maajabu. Yule binti aliyekuja mwehu hapa, nadhani tulimuona wote. Na akapona mbele ya macho yetu wote. Mtoto wa mama Eva alikuwa mwehu, alipona mbele ya macho yetu wote. Sasa alisumbua sana huko ndani huko. Eva mwenyewe ambaye yuko Tarime leo. Alisumbua sana hapa. Akapona mbele ya macho yetu kama tunaona hivi, wewe ukaisha mbele ya macho yetu. Control Melody. Huyo alikuwa mwehu, tulimuona huyo. Tulimshuhudia wewe ukichaa wake. Mpaka akapona na akapata na mume na akaolewa na akazaa. Sasa hivi mtoto anaongea tumboni. Ana mtoto anayeongea tumboni huyo. Huyo ana mtoto kapata ambaye anaongea. Anamsemesha leo mfalme Haji. Kweli akija kuuza mfalme Haji kweli leo atakuja kesho. Leo hivi anasemeshwa. Mtoto aliye anaongea. Kuna kibaya anakisema na kina kweli. Mama hivi na hivi na hivi nimwambie huyu. Hivi na hivi nimwambie huyu. Hivi na hivi nimwambie huyu. Mama hivi na hivi nimwambie huyu. Mtoto wa maajabu. Lakini ukiangalia alikuja mwehu. Hata yule mwanaume aliyemuoa laiti angemuoa kipindi kile mwehu. Angalia babu umenidharau sana kwa mwehu mimi. Lakini alivyopokea uzima na uponyaji akaonekana kunataka kuolewa. Hapa hatuna maigizo.
Amen.
Kila mmoja aishike imani. Nisemeje mnielewe? Uishike imani.
Amen.
Tembea na imani uliyopewa. Imani ya Mungu.
Wake. Kuna mengine adui anayaleta kwa ajili ya kukusumbua usikae rohoni, kukusumbua usitetee utumishi wako, kukusumbua huyu mdharau Mungu akose mlango, apate mlango kushika. Kuna mengine Mungu analeta na kuyaruhusu. Kuna mengine adui anataka kuangusha kabisa kiimani. Songa mbele mwanadamu.
Amen.
Weka msimamo mbele za Mungu. Simama. Mimi nisingelisimama leo ningekuzaa wewe. Nisingelisimama uponyaji kama Mungu angeutoa wapi? Nisingelisimama mimi leo, wewe ungekuwa mtumishi, ungejua kweli ya Mungu, ungeendelea na imani ulizokuwa umezibeba za kishetani ambazo hukujua kama za kishetani, ungeendelea nazo. Lakini angalia Zumaridi alipojitoa kumtumikia Mungu. Kwa leo, kwa maombi ya masaa namtafuta Mungu. Maombi ya masaa. Nibe nikianza maombi mkolani saa 4 mpaka saa 12 asubuhi. Mmoja dadangu hapa. Saa 4 tumemaliza kula chakula cha mchana, saa 4 naingia maombi mpaka saa 12, na ndio leo maombi hayo yanazaa matunda ya kuponya wagonjwa kama saa 4. Mpaka nasema huyu ni mwehu, apeleke Bugando. Huyo alileta kijana wake alikuwa ameumia mkono pale Mkolani. Sio maombi yale. Saa ngapi? Saa 4 usiku mpaka saa 12 ya alfajiri nimepiga magoti nasema na Mungu. Na leo ndio matunda ya kuzaa mitume. Nasoma ramani. Ndio matunda ya kuzaa manabii, mnaona maono. Ndio matunda ya watu kwenda mbinguni kama maji. Ndio matunda leo wanashuka kina Mikaeli, wanashuka ndani ya mabodi. Kina Isaya wanashuka kwenye miili ya watu kwa sababu ya mapambano ya mfalme Zumaridi kumtafuta Mungu. Kila mmoja aisimamie imani yake. Simama imara wewe. Simama imara wewe mama. Haijalishi unapitia wakati gani, wakwambia wakati unaopitia ndio nguvu yako. Mungu hawezi kumuinua mtu akiwa na starehe tu, hana machungu yoyote. Halafu akuinue tu from nowhere by the way akuinue. Yaani akuinue una starehe tu na raha. Anakuinua kwa hatua, kwa mapito, kwa magumu, kwa kuziakiwa, kwa kutengwa, kwa kudharauliwa, kutukanwa, kuonekana haufai, kumbe ndio hatua zako za kiroho zinaenda. Sema amina, Bwana mfalme Zumaridi. Ndio hatua hizo, ndio hatua zako za kusogelea ufalme wa Mungu kae ndani yako. Una akili wewe? Heta ameenda kusali kwa Zumaridi. Zumaridi una akili wewe? Ndio. Nasali kwa mfalme Zumaridi. Akili timamu peke yake. Hakuna kumficha Mungu. Mbona Roma ni mlikuwa mficha? Nasali Roma ni Katoliki, nasali Katoliki, nasali Katoliki. Mbona mlikuwa mficha? Kwa nini kwa Mungu kweli mnaficha? Mnamficha Mungu. Mungu akijificha kwenu. Wakati wa shida yako, wewe usimeficha kwa wanadamu, yeye anajificha unapopata shida anajificha. Sababu wewe unamficha. Sema kwa mfalme Zumaridi Bugugu nyumbani kwake. Ndipo maagizo. Songa mbele. Usimtetee Mungu tu kwa mazuri, hata yakija mabaya, endelea kumtetea, endelea kusimama, weka msingi na msimamo. Ili Mungu anapokuangalia kwamba huyu nataka nimtume sehemu fulani, anakuona una msimamo, anakuwa nataka nimtume aende ama Shinyanga kwa anakuona unayumba, hauna msimamo wowote, unamficha Mungu. Mtenda kuhubiri ni kule kati unamficha Mungu hapa leo. Sema kwa ujasiri Sio kuja kwa kujificha ficha hapa. Apewe sifa mfano. Unapojificha leo wewe na Mungu siku unamhitaji atajificha kwako. Kila mmoja asimame imara. Tetea roho yako. Hapa tunatetea roho. Hata tukienda kutumika wapi, tutakufa. Tutanyamaza, tutakata roho. Tunakokwenda ni wapi sasa? Kama tumemficha Mungu. Kama tumemficha Mungu na tunayemuona, sio Mungu tu huko nje. Mungu anasali kwenye kanisa la kiroho, hata hatuoni uponyaji, hata hatuoni. Tukiona uponyaji wa kutengeneza. Ainuliwe mfalme Israeli. Sasa hiyo haitakiwi iendelee duniani. Tayari Mungu ameleta neema yake, kaleta mkono wake, kaleta uweza wake. Lazima sisi tunapokea imani hii tuvae msuli wa imani, tusiyumbe kwa chochote, tuimarike. Sema amina, Bwana mfalme Israeli.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.